Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi
Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa sababu yako. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kukutana pamoja nawe Alhamisi hii njema katika kituo chako hiki cha Mashujaa FM. Imekuwa ni neema ya kipekee kabisa kwa jinsi ambavyo Bwana ametulinda katika usiku mzima, na hata asubuhi hii ametupa nafasi tena nyingine ya kumtumikia katika siku hii ya leo. Siku zote Mungu anapotupa pumzi ya uhai, ndani yake analo kusudi ya kwamba tukamtumikie. Hivyo nami ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Na asubuhi hii njema ninamshukuru Mungu ambaye ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu kwa ajili yako. Na ningependa nikakuletee ujumbe huu wa kinabii, halafu niseme nawe maneno mawili matatu. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 34 mstari wa 6 mpaka wa 8. Hapa ndipo ujumbe huu wa kinabii unatoka kwa ajili yako. Maandiko yanasema hivi: Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya ujumbe wako huu ambao Baba unataka kwenda kusema nasi siku hii ya leo. Baba, ninanyenyekea chini ya mkono wako wa rehema. Ninaomba Mungu mwema unirehemu pamoja na msikilizaji wangu huyu ambaye ananisikiliza alfajiri hii ya leo. Ninaomba Mungu turehemu kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi zetu. Tena Bwana ututakase kwa damu yako ya thamani ambayo ilimwagika pale msalabani. Bwana Yesu, ninaomba ututakase katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu kwenye uovu, makosa na dhambi. Subuhi njema Mungu ukatuhuishe, tukapokee ujumbe huu ambao umeukusudia kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu, fungua Mungu akili zetu, tufunulie Mungu ufahamu wetu, tukaweze kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Mashujaa FM, ninataka nikuletee jambo hili jema kwa ajili yako asubuhi ya leo. Ninataka uzijue dhambi mbili ambazo huwezi kusamehewa na Mungu ukizitenda. Maandiko yanasema ya kwamba ziko dhambi mbili ambazo mwanadamu akizitenda hatasamehewa. Lakini kabla sijakwambia jambo hili, ni vizuri nikakupa msingi huu mwema ambao Mungu anajitanabaisha. Biblia inamuonyesha Mungu tangu siku nyingi kwamba yeye ni Mungu mwenye huruma. Yeye ni Mungu mwenye kusamehe. Yeye ni Mungu mwenye kuachilia. Ukisoma historia tangu mtu wa kwanza Adam na Eva walivyoumbwa, Mungu amekuwa akionyesha huruma zisizokuwa za kawaida. Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kumuumba mwanadamu kwa mfano wake ili akaweze kushiriki baraka ambazo Mungu alikuwa amezikusudia katika maisha ya mwanadamu. Ni bahati mbaya kwamba Adam na Eva hawakuweza kupokea neema hii kama ambavyo Mungu alikuwa amekusudia ndani ya moyo wake. Adam na Eva walivyoanguka, tunafundishwa katika maandiko, Mungu kwa huruma zake aliamua kuwatengenezea mavazi ya ngozi kwa wa huruma zake kabisa. Wala hakuwa na hasira ya kwamba awaambie sasa mwende mkajitafutie hata mavazi. Aliamua kuchinja mnyama na kuchukua ngozi ya ule mnyama na kuwavika Adam na Eva. Huu ulikuwa ni upendo ambao Mungu alikuwa anaudhihirisha kwa watoto wake. Unaweza ukajifunza hata leo, wanadamu wanaweza wakamtukana Mungu. Wanadamu tunaweza tukatenda uovu, makosa na dhambi, tukamkasirisha Mungu kwa namna nyingi na kwa hatua nyingi, lakini bado tunaziona rehema zake katika maisha yetu. Yeye huwa anatunyeshea mvua wema na waovu. Yeye huwa anatumulikia jua wema na waovu. Huu ndio upendo wa Mungu, jinsi ambavyo umetapakaa katika dunia hii. Amejaa huruma. Nilisema nawe siku moja, nilikuwaga sijui kwamba kuna wanadamu ambao huwa wanamtukana Mungu. Siku moja nilipokutana na neno hili kwenye maandiko, nilishangaa sana kwamba yawezaje mwanadamu awe na kiburi cha kuweza kumtukana Mungu? Yawezaje mwanadamu akawa na kiburi cha kumkosoa Mungu? Yawezaje mwanadamu kuwa na kiburi cha kuiminukia Mungu kwa maneno magumu? Siku moja nikasoma katika maandiko kwamba watu wanaweza wakamtukana Mungu. Walimtukana hata Bwana Yesu siku ile alivyokuwa akiteswa na kuangikwa pale msalabani. Watu walimtukana, maana Yesu ndiye utukufu wa Mungu. Wakamtukana, wakamdhalilisha, wakamtemea mate. Lakini ukiacha hilo tu, maandiko yanaonyesha kwa namna gani wanadamu wamekuwa wakimtukana Mungu. Lakini fadhili za Mungu, upendo wa Mungu, hata siku moja haujawahi kutoka kwa mwanadamu. Msikilizaji wangu, wewe ni shahidi mwaminifu. Wewe ni shahidi mzuri, unaweza ukashuhudia kwa ajili ya maisha yako. Ni namna gani ambavyo umekuwa mkaidi katika maisha yako, lakini Mungu amekuvumilia. Amekupa mema mengi, amekupa chakula, amekupa nguvu ya kutafuta fedha na mali, amekupa neema na uwezo mwingi. Ndiyo maana hata leo unaweza ukawa na kiburi cha kumfanyia Mungu mambo ya ajabu. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu anajitangaza mbele ya mtumishi wake Nabii Musa akisema kwamba yeye ni mwingi wa huruma, ni mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira. Maana hakika angekuwa mwepesi wa hasira, ninadhani mimi na wewe tusingekuwepo leo duniani. Tena anasema yeye ni mwenye kuwaonea huruma watu maelfu na maelfu. Yeye ni mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Hii ni tabia ya Mungu. Ni tabia ya Mungu kusamehe uovu, makosa na dhambi. Lakini tunamuona Mungu hata katika historia ya Biblia kwa maeneo mengi akisamehe watu hata katika makundi mbalimbali. Na kama haitoshi, alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili kila mtu amwaminie asamehewe dhambi zake na kuokolewa. Mtunga Zaburi katika ile Zaburi ya 86 anasema, kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Ukisoma Zaburi ya 86 mstari ule wa 5, na hata katika Zaburi ya 103 mstari wa 3, mtunga Zaburi anasema, akusamehe maovu yako na kukuponya magonjwa yako yote. Huu ni ukweli ambao, mpendwa msikilizaji wangu, hauwezi ukapingika mbele za Mungu, ya kwamba yeye ni mwingi wa rehema na anasamehe dhambi. Lakini ninapenda nikushawishi mpendwa msikilizaji wangu, nikutafakarishe uweze kujua ya kwamba ziko dhambi ambazo Mungu huwa hasamehe.
Ukisikia mtu anakuambia kwamba kuna dhambi ambazo Mungu hawezi akasamehe, lisiwe jambo la ajabu wala usishangae, maana huu ni ukweli. Mungu hawezi kusamehe dhambi hizi mbili. Dhambi ya kwanza, unapotokea wewe hauwezi kumsamehe mwenzio. Maandiko yanasema katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na wa 15, Bwana Yesu anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Hii ni dhambi ya kwanza ambayo Mungu hawezi akamsamehe mwanadamu. Na ni bahati mbaya kwamba wako baadhi ya watu katika jamii zetu wamesumbuliwa sana na dhambi hii, dhambi ya kutokusamehe. Dhambi ya kutokusamehe. Ndiyo maana Bwana Yesu hata alipotufundisha ile sala ambayo wengi watu tunaikumbuka, tunaita sala ya Bwana, alisema hivi, tunapoomba tuombe utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe watu wanaotukosea. Dhambi ya kutokusamehe ni dhambi ambayo inawasumbua baadhi ya watu katika jamii zetu, mpendwa msikilizaji wangu. Na wengi wao wamejaa kabisa makanisani, wamejaa kwenye nyumba za ibada, wanajiita ni wafuasi wa Kristo, wanajiita wameokoka, wanajiita ni wacha Mungu. Binafsi huwa inanishangaza sana. Inanishangaza sana kuona mtu anaweza asiweze kumsamehe ndugu yake ambaye anamuona. Nipende kukuthibitishia wewe ambaye huwezi kumsamehe ndugu yako, huwezi kumsamehe rafiki yako, huwezi kumsamehe mfanyakazi mwenzio, unajipotezea baraka zako. Maandiko yanasema usiposamehe nawe hautosamehewa. Mimi na wewe ni watu ambao tuko vulnerable kutenda dhambi. Kwa namna yoyote ile tunaweza tukajikuta tumetenda dhambi. Sasa tusiposamehe, Bwana Yesu anasema na sisi hatutasamehewa. Kuna watu wamejifungia milango ya baraka kwenye maisha yao kwa sababu ya kutokusamehe. Kuna watu wamezuia baraka za Mungu kuingia mahali fulani kwa sababu ya kutokusamehe. Jinsi ambavyo kaka zake na Yusufu mwana wa Yakobo alivyomtesa, ndivyo ambavyo Mungu alifungua milango ya baraka. Laiti Yusufu asingewasamehe ndugu zake, milango ya baraka kuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri usingefunguka. Lakini kwa sababu ya moyo wa kusamehe, Mungu alitembea naye. Alitembea naye kwenye lile shimo, hatimaye akatolewa. Alitembea naye alipoenda gerezani, alitembea naye kila nyumba aliyoenda kutumika. Mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Baraka za Mungu zilikuwa juu yake kwa sababu ya kitendo chake cha kusamehe. Iko dhambi ya pili ambayo maandiko yanasema ya kwamba tukiitenda dhambi hiyo Mungu hataweza kutusamehe. Mathayo sura ya 12 mstari wa 31 na mstari wa 32. Bwana Yesu anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Na mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala ule ujao. Pendo msikilizaji wangu, maneno haya aliyasema Bwana Yesu baada ya kuwa ameletewa mtu ambaye alikuwa akisumbuliwa na pepo bubu, na alivyomfungua mtu huyu, Mafarisayo wakaanza kukashifu kwamba anatoa pepo kwa kutumia nguvu za giza, kwamba anatoa pepo kwa kutumia mkuu wa mapepo aliyekuwa akitambulika kwa jina la Beelzebuli. Kitendo hiki kilimchukiza sana Bwana Yesu. Akawaambia, shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, bali ufalme wake utasimamaje? Akawaambia, na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, Watoto wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Ndipo akawaambia maneno haya kwamba atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa daima. Mpendwa msikilizaji wangu, ni tabia ya Mungu kusamehe dhambi. Hicho ndicho ambacho kilimleta Bwana Yesu hapa duniani, wala sio kingine. Na mimi ninapenda utambue Alhamisi ya leo, unapoenda kumtumikia Mungu katika majukumu yako, unapoenda kumtumikia Mungu kila kona ambayo utaenda kufanya majukumu yako, ninapenda utambue ya kwamba hakika Mungu amejaa huruma, anasamehe uovu, makosa na dhambi. Lakini kama sisi tutasimama pasipo kuwasamehe ndugu zetu, lakini pia tukimkufuru Roho Mtakatifu, tusitegemee msamaha kutoka kwa Mungu. Tusitegemee msamaha kutoka kwa Mungu Baba. Hakika hatakuwa radhi pamoja nasi. Hakika hataweza kutusamehe. Hakika atatupatiliza. Jambo hili huwa linaniacha hoi ninapomkuta hasa mtu ambaye anasema amemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapofika mahali anashindwa kusamehe. Baba, mama, unaposhindwa kumsamehe mtoto wako, mtoto unaposhindwa kumsamehe mzazi wako, kijana unaposhindwa kumsamehe rafiki yako, bosi unaposhindwa kumsamehe mfanyakazi wako, ewe mtumwa unaposhindwa kumsamehe bwana wako, moyo wangu huwa unahuzunika. Maana unajifungia baraka. Si tu baraka ya wewe kusamehewa na Mungu, lakini wewe mwenyewe unafanyika kitendo cha kumchukia mtu, kitendo cha kuto kumsamehe mtu, anafanyika kuwa madhabahu ndani ya moyo wako. Kila wakati unamfikiria yeye. Hebu fikiri katika ofisi moja, umekosana na mtu halafu unashindwa kumsamehe. Kila wakati utakuwa unamwaza yeye. Kila wakati utakuwa unamfikiria yeye. Kila ukipita kulia na kushoto ukikutana naye, unajitahidi kutamani kumkimbia, unajitahidi kumkimbia, lakini bado anaendelea kufanyika kuwa ibada kwenye moyo wako, maana kila wakati unamwaza yeye. Penda msikilizaji wangu, ninapenda utambue siku ya Alhamisi ya leo, kutokusamehe ni dhambi ambayo inamuumiza mwanadamu sana. Kutokusamehe kunamuumiza sana mwanadamu. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda kama wewe ulikuwa umeumizwa na mtu, pasipo kujali ulikuwa umeumizwa namna gani, pasipo kujali mtu alikuwa amekuumiza kivipi, ninapenda nikusihi katika jina la Yesu, msamehe kutoka ndani ya moyo wako, ili Mungu naye aweze kukusamehe dhambi zako. Ninaomba uachilie mtu huyo, mwachilie ndani ya moyo wako, mwachilie ndugu msikilizaji wangu, hebu mwachilie kutoka katika moyo wako, uone jinsi ambavyo Mungu ataweza kuachilia baraka ndani ya moyo wako, uone jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atahusika na maisha yako. Usiangalie kwamba mke wako alikuwa amekujeruhi kwa namna gani, usiangalie kwamba mume wako alikuwa amekujeruhi kwa namna gani, usiangalie jinsi ambavyo mwanandoa mwenzio alikuwa amekusaliti kwa namna gani kwenye ndoa yenu, lakini ninakusihi katika jina la Yesu, msamehe tena umwombee. Bwana Yesu anasema, waombeeni wanaowaudhi, sameheni wanaowakosea, lakini pia waombeeni wanaowaudhi. Tuwaombee wale ambao wanatuudhi, ndipo ambapo tutaona mlango wa baraka umefunguka katika maisha yetu. Tusipowaombea, tusipowasamehe, ni ngumu mno kutembea katika baraka za Mungu. Ni ngumu mno kutembea na Roho Mtakatifu. Ni ngumu mno kutembea na Mungu huyu ambaye yeye ameumba mbingu na nchi, lakini ambaye anajitanabaisha kwamba anasamehe uovu, makosa na dhambi. Usiangalie mtoto wako alikuwa amekujeruhi namna gani kwenye maisha yako. Usiangalie mzazi wako alikuwa amekujeruhi namna gani. Ninakusihi mpendwa msikilizaji wangu, samehe halafu chukua hatua ya kumwombea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu. Unaujua moyo wake, jinsi ambavyo alikuwa amejeruhiwa na ndugu yake, alikuwa amejeruhiwa na jirani yake, alikuwa amejeruhiwa na kiongozi wake, alikuwa amejeruhiwa na mume wake, alikuwa amejeruhiwa na mke wake, Alikuwa amejeruhiwa na mtoto wake. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya ndugu hawa. Yehova, ninaomba rehema. Neno lako linasema ikiwa tunawachukia watu ambao tunawaona, tutawezaje kukupenda wewe Mungu ambaye hatukuoni kwa macho ya damu na nyama? Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya ndugu hawa na uwasaidie kusameheana, maana neno lako linasema tusameheane dhambi zetu sisi kwa sisi tukapate kuponywa. Baba, ninaomba uponyaji kwa ajili ya ndoa hii ambayo watoto wako hawa walikuwa wamekosana hata hawezi kusemeshana. Ninaomba Mungu uponyaji kwenye familia hii. Ninaomba uponyaji kwenye eneo hili la kazi. Ninaomba uponyaji Mungu ndani ya ndugu yangu huyu katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba ukapate kumponya. Rehema zako na fadhili zako Mungu zikasimame pamoja naye, na mkono wako wa neema ukamsaidie katika jina la Yesu. Ninaomba damu yako Yesu ikaponye kila majeraha ya kutokusamehe ndani ya moyo huu, ukaponye Mungu mwaminifu, ukaponye katika jina la Yesu. Neema yako Baba ninaomba isimpungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikutakia baraka za Mungu Alhamisi hii ya leo. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikiwa utakuwa na jambo lolote unatamani kunishirikisha, namba zangu ni 0786 9692 73. Yamkini moyo wako umejeruhiwa, unatamani niombe pamoja nawe, nipigie simu, nitumie ujumbe kwa namba hiyo 0786 9692 73. Nitaenda kuomba nawe. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Amen.
Kutoka misho ya nchi, kila mwenye pumzi na kusifu wewe. Na pande zote za dunia.